Wapendwa, leo niko na huzuni mkubwa. Ona vile watu wanadanganywa na mapasta watapeli wanaojiita manabii wa uongo. Ole wenu Pastor Mashenzi. Ni Makenzi ama ni Mashenzi? Whichever. Taki kumtaja huyo mtu. Hebu na tuombee wale ambao wamepatwa na umzipa na wale wako hospitalini wote, ili tusiwe wa kudanganywa. Biblia inasema si kila mtu asemaye Bwana Bwana ataona ufalme wa mbinguni. Vile vile siku za mwisho kutatokea manabii wa uongo, kutokana na walimu wa injili wa uongo. Kwa hivyo si kila mtu unafaa kumwamini, maana Biblia inasema yeyote anayemwamini binadamu huyo amelaaniwa. Shapakala sakala cha cha. Let us pray. Father, in Jesus' name, I take this opportunity to pray. Ona vile watu wako wanadanganywa. Ona vile watu wako wanadanganywa kwamba wasipokula watakufa, na hiyo ndio njia moja kupatana na wewe. Wapendwa wamedanganywa, wamepewa habari za uongo, wengine wanaambiwa wataponywa. Mimi kwa kile kijiji chetu sijawahi ona mtu hata mmoja ameponywa, nao wote wanajiita manabii. Wengine sitaki kuwataja hapa, wanajijua tu. Mara wengine wanafanyisha watu mazoezi ya kusema midomo iende kombo ili wawalipe. Ona Mungu wangu, hizi ni nyakati ambazo tunafaa kupiga magoti chini na kukuabudu na kukuita ee Mungu wetu uliye hai, na si mifano ya miungu tunayoletewa. Tunakemea haya mapepo huko Malindi. Watu wapendwa wamezikwa kwa kudanganywa, kupewa habari za upotofu. Tunakemea puris, puris, riswa, shakala pakala shakala, manabii wa uongo washindwe, riswa, shetani ashindwe. Tuonekanie Baba, tuite na si sisi kujiita, tuite kwenye huduma. Asante Mungu, asante Jehova, asante, asante, asante Yesu Kristo. Tuko na Yesu mmoja ambaye ndiyo funguo wa kuingia mbinguni. Asante Yesu, tuonekanie. Amina, amina. Shakolala.